Yawezekana uliponunua eneo Kibada ulipewa hati ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo zipo hati mbalimbali ambazo kwa ufupi tunasema ni mikataba ambayo inawekwa kwamba sasa ninakumilikisha hiki au kwa sababu ya hiki, au kwa ufupi tunasema ni agano tunakuwa tunaliweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo zipo hati mbalimbali ambazo sisi tumefunga, na wengine baada ya kuokoka bado zinaendelea hizo hati kuwashtaki mbele za nani? Yaani kila anapoongea anajikuta mshtaki wake yuko mbele. Anasema na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Kila akinena anaambiwa hivyo. Je, mchungaji wetu anapenda kusema kumbuka kuku. Kila akienda anasema una nani? Naenda kushtaki kwa boss. Kumbuka kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapo watu tunatembea muda wote, kumbuka jana ulifanya nini? Hivi wewe ulivyokuwa ukiyatenda madhambi yote yale, leo naona wewe ukasimama kweli ukasema mimi nimeokoka. Zaburi anasema ya kwamba kama Bwana angehesabu maovu yetu, ni nani angeweza kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeifuta hati ya mashtaka. Tunaye mmoja tu ambaye alitoa maisha yake akafuta ile hati. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 2:14.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes.
Wakolosai 2:14. Biblia inasema, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa ajili ya hukumu zake,
iliyokuwa na uadui kwetu.
Sasa ile hati ilikuwa na uadui mbele zetu. Yaani unatembea una adui anakuzunguka. Hati ya mashtaka iko mbele yako. Kumbuka yule mtu uliyeua. Ndio maana hata Musa alifika sehemu wakati yeye akajitolea, anajua anaenda kufanya nini? Kuwahukumu wale watu. Watu wakamwambia, hivi unataka kutuua kama ulivyomuua yule Mwebrania? Akasema la. Kumbe watu wanajua kwamba mimi niliua mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo na sisi kuna haki, adui anaendelea kutufuatilia, anakukumbusha, kumbuka siku ile ulivyomtweza dada yako, ulivyotweza mbele ya yule binti, bado ukila unayofanya unasema adui anakufuatilia. Ehe.
Anasema akaiondoa isiwepo tena.
Sasa yupo mmoja aliyeiondoa isiwepo tena,
Akaigongomelea msalabani.
Akaigongomelea wapi? Hakuna mtu mwingine aliyeangikwa juu ya msalaba, ila ni Yesu pekee aliyesema ninaacha mbingu, ninakuja duniani kwa ajili ya kumkomboa mama mmoja ambaye anateseka na dhambi ya ulevi, ya kwamba mimi ninaacha kiti na enzi, ninakwenda kwa mtu mmoja Kibada. Mama yako wala baba yako hajawahi kutoa maisha kwa ajili yako, lakini yupo mmoja tu, Yesu, ambaye alisema ninaacha kiti cha enzi, ninakwenda kwa yule mtu ambaye anashtakiwa kila siku. Alichubuliwa kwa ajili yako.
Akachukua laana zote tulizokuwa nazo, maana imeandikwa, amelaaniwa yule mtu angikwaye juu ya nini? Akachukua magonjwa yetu yote tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani hata kama una magonjwa, unajua kuna watu tuna magonjwa, kila unapofika hospitali tu daktari anakujua, anasema vipi Magesa, umeingia leo, vipi ugonjwa wako au mambo yameharibika? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila unapoingia wahudumu wote wa hospitali wanakulaki, hatujakuona siku mbili bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yote hayo yeye Yesu aliyagongomelea pale msalabani, anasema leteni hoja zenu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Akazigongomelea pale msalabani, akafuta hati ya mashtaka yote. Kwa hiyo haina haja ya kuanza kuhuzunika huzunika. Unajua vingine tunatishwa na yule mshtaki wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa baba, umemaliza. Hati ya mashtaka imegongomelewa wapi? Sasa mwingine atajiuliza, anasema mimi nimeshaokoka, nitashtakiwa wapi tena? Maana sisi walokole na sisi ni jeuri. Nakwambia niko nimewekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie Ayubu 1:6. Ayubu 1:6, ujue kwamba sisi tunamshtaki. Kwa hiyo ili huwa unatembea, unapotembea ujue kwamba mimi ninayo haki ya kujilinda. Ayubu 1:6, anzia 6 hapo mpaka 10.
Yes. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Sasa kama ilivyo kawaida, wana wa Mungu tunakuja kujihuzurisha hapa kila Jumapili.
Shetani naye akaenda kati yao.
Sasa shetani naye akaenda, yani akawepo
Kati
katikati yao. Sio alikuwa pembeni na wala sio kwamba alikuwa mbinguni, alikuwa katikati yao.
ya
Na kama ukitaka kulithibitisha, hata wakati wa Yesu kati ya watu 12 alikuwepo shetani huyu.
kati.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia neno gumu. Katikati ya wale 12 alitokea mmoja aliyemsaliti. Siku zote wanatembea naye, ndiyo Bwana. Yeye anatoka huko anasema, mnajua yule jeuri anajifanya hivi. Sasa andaeni tu vipande 30 alafu tutamkomesha. Anakuja huku, Bwana asifiwe baba. Tuko pamoja mimi. Yaani mpaka utakapokwenda tuko pamoja na wewe. Jisemee wewe mmoja ya kwamba mimi nimeokoka.
Yes.
Mimi ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kwa hiyo wakati wanajihuzurisha kwa ajili ya kuabudu, mtu mmoja ambaye anaitwa Shetani naye alikuwepo katikati yao.
Mstari wa 7 anaendelea anasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Sasa Bwana akamuita Shetani akamwambia, hebu niambie wewe Shetani, unaenda wapi? Wana wa Mungu usifikiri, yani wewe unaongea na Mungu. Sasa Shetani naye pale anadhihirisha, unaona anavyochati na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapo maneno shetani anamuuliza sasa, walikuwa mbali? Si walikuwa pamoja? Kwambia wewe shetani, hivi ulikuwa wapi? Wewe utamuuliza mtu ambaye hayupo? Si tuna watoto nyumbani, lazima ambie sasa hivi saa 2 ndo unarudi, ulikuwa wapi? Yesu atakwambia nilipita hivi, nilipita hivi. Sasa sikia shetani naye anavyomjibu Yesu Mungu.
7 Ndipo Shetani akamjibu Bwana,
Shetani akamjibu Bwana,
Na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani.
Na kusema akasema, kwa sababu wewe ulishanitupa duniani, nilikuwa kule kuzunguka zunguka. Sisi tuliookoka tuzururi zururi wala tuzunguki zunguki, bali tunatulia kwenye uwepo wa Bwana, ndivyo tulivyoandikiwa. Lakini washetani wao wanazunguka zunguka, kwa sababu baba yao pia ni wa nini?
Yes.
Wa kuzunguka zunguka. Si Biblia imesema hapo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kwa nani, na yeye yupo, maana ni mtu wa kuzunguka zunguka, ngoja akasikilize mpaka. Yani tunawaita ni watalii wa Kikristo.
Bila.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani wakisema nataka kwenda kutalii mlima Kilimanjaro, yupo anafika anasema mandhari, anasema Mikumi, wiki ijayo yuko Mikumi. Wakisema ya kwamba upendo Kristo ni Bwana, juzi yani watu wamemwagika, ndugu yangu, pepo zimemwagika, na mimi Jumapili nipo. Akifika hapa anasema hata Jumapili mbona sijaziona? Nasikia Kongowe bwana, Jumapili we kuliwaka moto, Jumapili yupo. Sasa wewe madhabahu yako unaijenga wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiwe mtu wa kuzunguka zunguka, tulia uweponi kwa Bwana. Ehe.
Lakini mtapapata.
Hapo maiki hainipi raha, maiki yako.
Hii yangu sijui nafanyaje. MC uko tufanyie mambo. Anasema na katika kutembea tembea huku na huko.
Ndio.
Mstari ule wa 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu?
Akamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Nataka kukuonyesha kwamba kuna mshtaki wetu ambaye anapeleka ripoti kila siku, anakwenda kutushtaki mbele za nani? Akamuuliza ya kwamba umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ehe, endelea. Ehe, endelea.
Halo. Unajua kwa mama nako sio kuzunguka, kuzunguka.
Ehe.